Neema moja tu. Nani mwingine? Usijisaliti. Mungu ni mema. Asante Yesu. Neema yoyote yupo? Nani huyo? Maana ya jina lako ni nini? Mungu wangu yeye. Grace, Grace yupo? Grace. Grace. Hata moja. Grace. Ah. Maana ya Grace ni nini? Mimi sikujua, sasa wako wameniwekea jina hili. Grace. Mungu ni mema. Grace au neema ni kupokea tusichostahili. Mungu ni mema. Asante Yesu. Haleluya. Ni kipaji cha Roho Mtakatifu. Tunaweza kuongea maneno mengi, lakini kuelewa haraka na rahisi neema ni nini? Tunaona Paulo, Mungu alimwambia Paulo aliposema changamoto zake, mateso yake, Mungu alisema neema yangu inakutosha, si ndio? Mungu ni mema. Na Paulo baadaye, Yesu mwenyewe tena Paulo anasema nini? Ushuhuda wake baada ya kupokea neema. Tusome aya ya 9 na kuendelea. Barua ya pili ya Paulo kwa Wakorintho sura ya 9 kuendelea na kuendelea.
Lakini akaniambia, neema yangu inatosha kwa ajili yako,
Akaniambia, neema yangu inatosha kwa ajili yako,
maana uwezo wangu hukamilishwa
maana uwezo wangu unakamilika zaidi udhaifu.
zaidi katika udhaifu.
Mungu ni mema. Uwezo wangu unakamilika katika udhaifu wako. Maana yake nini? Neema ni uwezo wa Mungu. Endelea. Endelea, endelea.
Basi ni radhi kabisa kujivunia udhaifu wangu, ili uwezo wake Kristo ukae juu yangu.
Endelea, endelea.
Kwa hiyo nakubali kwa radhi udhaifu, dharau, taabu, udhalimu na mateso kwa ajili ya Kristo.
Kwa hiyo Kwa ajili ya Kristo,
Maana ninapokuwa dhaifu ndipo ninapokuwa na nguvu.
napokuwa mdhaifu Napokuwa na nguvu. Mungu ni mema. Kwa kuelewa rahisi, neema ni nini? Neema ni nguvu ya Mungu. Neema ni nini? Uwezo wa Mungu. Neema ni nini? Uwepo wa Mungu ndani yako. Wewe unajisikia nguvu zangu zote zimeisha, mimi nimechoka kabisa, mimi sina nguvu tena kuendelea na maisha haya ya familia, nimechoka katika sakramenti hii ya ndoa, nimechoka kabisa, nguvu zangu zote zimeisha. Wakati unapojisikia unapata neema, nimsamehe mara moja tena, nivumilie tena mara moja, labda naweza kubadilika. Mungu ni mema. Asante Yesu. Unapokea namna pekee nguvu mpya, unapokea msaada mpya. Mungu ni mema. Asante Yesu. Ndio neema, uwepo wa Mungu, msaada wa Mungu. Wakati ulijisikia unaenda kuanguka na msalaba, mtu mmoja anakusaidia ili usianguke, uendelee na safari bila kuchoka. Ulikuwa unakaribia kuanguka, lakini umeona mtu mmoja amekushikilia vizuri. Mungu ni mema. Asante Yesu. Ulikuwa katika hali ya mitego ya kutenda dhambi, katika hali ya vishawishi, lakini umeokolewa namna ya pekee. Mungu ni mema. Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya. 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 Ulikuwa na mazingira, ulikuwa na uwezekano ya kutenda dhambi, lakini ghafla ghafla jambo umeokolewa kutoka kishawishi, umeokolewa kutoka mazingira ya mitego ya shetani. Ni neema. Msaada wa Mungu, uwepo wa Mungu, nguvu ya Mungu ndani yetu ndio neema. Haleluya. Haleluya. Yesu anatuambia neema yangu inakutosha. Maana yake nini? Tusitoke katika maisha yetu hapa duniani, tuendelee kuwa na uwepo wa Mungu, msaada wa Mungu na nguvu ya Mungu ndani yetu. Tukiwa na nguvu ya Mungu hatutachoka. Tunasoma katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 40 aya 29 hadi 31. Isaya sura ya 40 Sura ya 40 aya 29 hadi 31.
Yeye huwapa uwezo walio hafifu,
Walio hafifu anawapa uwezo,
wanyonge huwapa nguvu.
wanyonge wanawapa nguvu, ndio neema.
Hata vijana watafifia na kulegea,
Wale wanaojiamini, vijana wanadhani, sisi zote tunadhani kwamba vijana wana nguvu zaidi kuliko wengine wote, lakini wao watafifia kwa sababu wanajiamini. Endelea.
naam, wataanguka kwa uchovu.
Naam, wataanguka. Vijana wenye nguvu mwilini wataanguka kwa sababu wanajiamini. Wale wanaojiamini wataanguka. Endelea.
Lakini wote wanaomtumainia Mwenyezi Mungu
Lakini wale wanaomtumainia Mwenyezi Mungu
watapata nguvu mpya.
watapata nguvu mpya. Ulikuwa unajisikia nguvu zako zote zimeisha, lakini unapata nguvu mpya.
Watapanda juu kwa mabawa kama tai,
Wataruka kama tai,
watakimbia bila kuchoka,
wanakimbia lakini hawachoki,
watatembea bila kulegea.
wanatembea lakini hawalegei hata kidogo. Ndio neema. Mungu ni mema. Asante Yesu, asante Yesu. Tunaweza kushangaa kuhusu watu mbalimbali, wengine wale wanaoishi maisha ya ndoa, huyo tangu baada ya kufunga ndoa, labda huyo baba wa familia alipata ajali, hawezi kufanya, hawezi kutembea, analala kitandani, lakini kwa upendo wanaishi miaka na miaka. Tunashangaa wanapataje neema kiasi hicho? Ndio neema. Mungu ni mema. Asante Yesu, asante Yesu. Ndugu wapendwa, labda tunapoona maisha ya watu wengine tunaweza kushangaa wanaishije katika hali watu wengine wangekuwa katika hali yao wangekimbia, lakini hata katika hali ya mateso, hata katika hali ya udhaifu, wanaendelea kushikana, kusaidiana, wanaendelea, si kwa sababu ya nguvu zao. Neema, neema. Bila kujaliwa, wote hawezi kupokea mafundisho haya lakini wale watakaojaliwa, lazima tujaliwe. Ndio ukweli huu unapaswa kuendelea kutambua katika maisha yenu ya ndoa. Bila kujaliwa na neema, bila kujaliwa na Mungu, hamwezi kuishi maisha ya familia. Yesu anatuambia Injili ya Yohane sura ya 15 aya 5. Injili ya Yohane sura ya 15 aya 5, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Mkiwa ndani yangu, nikiwa ndani yake, huyo huzaa sana. Kama ukiunganishwa na Mungu utazaa matunda mengi. Yesu mwenyewe anatuambia bila mimi hamwezi kufanya chochote. Ndio ukweli mkubwa sisi wanadamu tunapaswa kutambua zaidi na zaidi kila siku. Bila Mungu hatuwezi kufanya chochote, bila Yesu hatuwezi kufanya chochote. Mungu ni mema. Asante Yesu. Hata kwa maisha haya ya upale, maisha ya utawa, maisha ya familia, maisha yote ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, bila yeye hatuwezi kufanya chochote. Lazima tunyenyekee, tuendelee kumwomba Mungu neema yake. Mungu ni mema. Tunajisikia uchovu na uzito wa msalaba wakati tunapopungukiwa na neema. Tukiwa na nguvu yake na uwepo wake ndani yetu, hata msalaba mkubwa itakuwa rahisi na laini, kwa sababu sio yeye, sio mimi tena, yeye anaishi. Paulo anasema si mimi anaishi, yeye anaishi ndani yangu. Kama Yesu akiwa ndani yetu, yeye mwenyewe atabeba misalaba yetu. Yesu anatuambia njoni.